Urahisi wa kuenea kwa taarifa hasi na chanya mitandaoni unapoonekana kuikera serikali.
Wivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa.
Rais William Ruto ameweka wazi kuwa viongozi wengi katika upande wa upinzani wanatumia mitandao kueneza taarifa hasi kwa Wakenya, na hasa katika masuala ambayo yanaonekana peupe serikali kuu imetekeleza kwa njia ya haki na ukweli.
I have no problem with discourse, criticism and alternative proposals. In fact, I welcome them and listen to feedback in order to learn, improve, and become better. At the same time, I see clearly that a lot of what passes for fact are actually falsehood, and that most opposition is based on inaccurate representations and sometimes outright disinformation. We are at the stage in our social development when digital technologies have immense capacity to amplify disinformation, magnify fake news, and distort facts beyond all recognition.
Swali la rais likiwa ni kwa muda gani wanaoeneza taarifa za uongo kwa Wakenya wataweza kufaidika na majibu yao yatakuwa yepi wakati ambao serikali kuu itaanza kuonyesha mafanikio yao katika miradi mbalimbali inayoendelea kufikia sasa hivi.
We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of reckless negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see? What will they say in a few weeks' time when we begin to give keys to new homeowners of our affordable housing units? What will they say at the thousands of plumbers, electricians, teachers, health workers, building and construction workers, digital workers, and many more who are already at work, including the
Aidha, amewarai Wakenya kuwa makini na kuepukana na taarifa hasi anazosema zinaibomoa taifa hili, kwani wakizamia zaidi katika masuala haya hawana budi kugharamia matokeo yake.
If we give in to these emerging negative trends, we shall pay with our freedom, democracy, and development. I therefore urge all Kenyans to participate fully in our democratic discourse, even as we work hard in nation building. At all times, let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish, and turn us into a people estranged from unity who sabotage development, undermine democracy, and destroy our republic.
Matamshi ya Rais Ruto yametokea wakati ambao Wakenya wengi wanaonyesha kutoridhishwa kwao na baadhi ya utendakazi wa serikali, hasa kupitia mitandao ya kijamii. Fredrick Wambua, Undugu TV.